Watu wa Meru wamechanganyikiwa, wakiongozwa na John wao hapa, wamechanganyikiwa wote kwa pamoja, kwa sababu Mr. Speaker, sababu mimi mpaka sasa sijaona sababu ya mama kuondolewa. Wewe kama uko na akili kama mwanaume unawezaje ondoa una impeach mtu mara tatu? Nataka kuuma mambo ya Mwangaza kidogo. Mr. Speaker, mimi sababu nimelelewa na baba na mama, lazima niheshimu mama na baba. Kitu cha kwanza nataka kusema ya kwamba Kawira Mwangaza amedhulumiwa. Watu wa Meru wawache ule primitive. Mama walimchagua mwenye hawakuzuiwa na mtu. Hao ndio walipigia kura mama. Na ninashangaa Mr. Speaker, mtu mwingine hapa anajiita si senior most sijui John Mukaria. Hati anasema ya kwamba hati anaunga mkono kutolewa kwa Kawira Mwangaza kwa sababu hati Hakushirikiana na kina Kiraitu Murungi.
Ni mwanamke.
Mr. Speaker, Kawira Mwangaza alichaguliwa na wananchi awafanyie kazi ama alichaguliwa afanyie kazi Kiraitu Murungi?
Aliangusha Kiraitu Murungi.
Hati hii yote mama anapitia kwa sababu ya Kiraitu Murungi. Hati sasa kwa sababu umezuia wazee. Sasa ni mambo gani? Na mwaka jana Mr. Speaker, tuliona Kawira Mwangaza she was the best governor. Aliperform vizuri kama governor wote Kenya hii. Alafu anaangushwa. Sasa mmemwangusha wewe, mchague nani tena? Kama yule mama ambaye amekataa corruption, sababu MCA na ile kitu anataka ni corruption, anataka tu wapewe kitu kidogo ndio watulie. Na amekatalia maneno. Hadi sasa hiyo wakubaliane na yeye, akubaliane na MCA ndio sasa wamkubalie. Mr. Speaker, watu wa Meru wamechanganyikiwa. Wakiongozwa na John wao hapa, wamechanganyikiwa wote kwa pamoja. Kwa sababu Mr. Speaker, sababu mimi mpaka sasa sijaona sababu ya mama kuondolewa. Wewe kama uko na akili kama mwanaume, unawezaje ondoa una impeach mtu mara tatu? Tuseme tu ile haki. Mara tatu wewe mwanaume mzima unakaa una address 3 times.
Panga kutolewa kwa mwanamke.
Mr. Speaker, mambo mengine tuachane nayo bana. Kwa hivyo mimi hata hii koti yetu ya Kenya siku hizi imekuwa kama kizungumkuti, sielewi vile hati ruling inatolewa Friday ili usiende kwa appeal. Ili Monday mtu anaapishwa. Sasa kama ile ya Gachagua inaondolewa Friday alafu wanatangaza siku hiyo hiyo Monday ni holiday ili watu waapishe mtu. Mr. Speaker, tuache maneno. Ndio maana mimi naanza mara nyingine nasema William Ruto aangalie mambo hii inamsumbua. Mambo mengine kama hiyo hata sisi tunachanganyikiwa, hatujui kuambia kitu tutakusaidia vipi kuchini. Kwa sababu mambo mengine kama hayo yanazuia. Wewe huyo mwanamke wa kwanza ati mnamimpeach mwanamke.
Na tunapigania affirmative action.
Na wewe juzi ukipiga kampeni ulisema utahakikisha wanawake wako wengi kwa serikali ya Kenya. Sasa anaondolewa mwanamke na umekaa. Unaona wasiwasi? Unaangalia tu. Sasa hiyo wewe kama ni wewe, Wewe kweli hesabu yako inaenda mzuri? Kwa sababu Mr. Speaker, ile free of charge bila Kiingereza mingi, Rais mzima anakaa mwanamke anangolewa kwa kiti na wewe hauna wasiwasi. Mr. Speaker, hiyo haendi mzuri. Tunarudi hapa kwa mimi naona nimemaliza hiyo.
Kwa majina naitwa Francis, mbunge wa Changamwe. Mimi nataka kuchangia hii ya Kawira Mwangaza former. Sasa kwa mimi nimemuuliza Bwana John Mkari hapa ambaye ni member, nilikuwa namuuliza kwamba swali langu lilikuwa namuuliza kwa nini mmemtoa ama mila yenu inaruhusu mwanamke kuwa governor? Amesema kwamba mila yao hairuhusu. Yaani wao kwanza walifanya mistake. Unaona? Sasa hakuna sheria ilifuatwa hapo. Hiyo ndio first thing, hakuna sheria ilifuatwa hapo. Waliangalia kwa sababu ni mwanamke. Hiyo tu ndio waliangalia. Na hata ule jaji na hao majaji wa siku hizi sielewi hiyo sheria wanafuata ni gani, sielewi. Kwa sababu hata kama wamesoma, lakini kwa nini unatoa uamuzi Friday? Hiyo ndio swali. Friday kwa nini wanatoa uamuzi? Na ukiangalia hizi kesi ziko critical, unasikia Friday ndio wanatoa uamuzi. Na mtu hana time, mtu apatiwe time, Friday apatiwe time, Saturday, Monday, Tuesday ndio at least wamwapisha hata kama next week. Haraka walikuwa nayo ni ya nini?
Na mwenye amehusika kumwapisha nani? Sababu wewe ukiangalia vizuri Mwangaza alikuwa apewe time yake ya kwenda kwa appeal. Kwa sababu sheria ziko, ukienda Court of Appeal, uende Supreme Court, hapo ndo mwisho. Kwa nini unaharakishwa, unabebwa kama vitu zingine? Hata ya Gachagua the same thing ndio ilikuwa hivyo. So tunaomba at least hizi institution zikuwe ni kweli institution, kwa sababu tunaona kama ni sarakasi zinafanyika. Ndio maana hata Supreme Court wanaambiwa sasa watolewe. Kwa sababu ni kama pia imekuwa ni sarakasi. Huwezi niambia nyinyi mko juu, hamwezi angalia sheria ifuatwe vizuri, mtu apatiwe time yake, kwa sababu ni institution za serikali. Na ziko independent. Sikuwa convince na mtu mwingine kwamba enda utoe uamuzi Friday kwa sababu huyu ataenda kwa pili, Friday ataenda kwa pili ama Monday ataenda kwa pili. So uamuzi ukitoa Friday, obvious sasa pata time kwa pili. No, alafu leo tayari mmeapisha. Hii mazee saa 2 mmeapisha mtu. Hiyo ni makosa wanafanya bana. So hata president pia angalie hizi institutions zifanye kazi. Ziko independent na to make sure zifanye kazi. Sikue tu. Sababu kama zinafanya hiyo sheria hivyo hakuna haja. Ndio maana sasa hii ni watu wa chini tu wanaangamia, lakini watu wakubwa unaona wanaambiwa bond, unatoa story inaisha. Sasa hii Mwangaza ako nje, eti mdogo wake ameapisha. Na tunaona sheria zao zile za eti oh kaya, sijui ni kaya, sijui waliketi chini wakaamua. Sio walikuwa kotini wanaongea mambo ya kaya, eti huyu alikuwa ameenda na Kiraitu Murungi. Leo amehudhuria Kiraitu Murungi, kwa hiyo ya inauguration ya huyo governor, new governor. Sasa yani sasa mpaka ushirikiane ni kama sasa mpaka ushindikane na mwenye amekushinda. Nyinyi mlikuwa na tulikuwa tunashindana, mimi nikakushinda. Si unipe time nifanye kazi, nifanyie wananchi kazi. Kwa hivyo hata hawa ukishindana na mtu ukishindwa, please tulia, miaka 5 iishe, utulie. Miaka 5 ikiisha uende kwa uchaguzi. Ushindane na mwenye ulikuwa unashindana naye, ni vizuri kuliko kusumbua mtu mwenye ako kwa uongozi mpaka atoke. Hiyo ni makosa. Kwa hivyo yangu ni hayo.